Wageni waliko, mnayemwona hapa mbele ni binti wa pekee katika familia hii ya Maganza. Naomba tumpigie makofi tafadhali. Naam. Lakini isitoshe tu kuwa binti wa pekee katika familia hii ya Maganza, familia hii imebarikiwa kuwa na watoto wawili tu, na katika watoto wawili hao binti huyu ndiye last born. Naomba tumpigie makofi tafadhali, tumpigie makofi mengi. Binti huyu wazazi wanampenda sana, na kama ambavyo usemi unasema uchungu wa mwana ujuae mzazi, na ni kweli uchungu huu ulimkuta mama yetu kipenzi, mama mzaa Chema, ikiwa ni tarehe 24 ya mwezi wa 7 mwaka 1986. Mama huyu alikuwa anasikia uchungu mkubwa sana tumboni mwake. Tumpigie makofi tafadhali mama huyu. Ilikuwa wapi? Ilikuwa ni mkoa wa Tanga. Bila shaka baba na mama wanakumbuka vizuri hilo. Na wakiwa katika uchungu, mama akiwa katika uchungu, baba akiwa anafanya maombi, hatimaye Mungu alijibu maombi ya wazazi hawa, akazaliwa mrembo aliyesimama hapa mbele. Tumshangilie kwa vigelegele vingi vya kutosha. Basi kwa sababu binti huyu alibeba tumaini la wazazi, wazazi walikuwa pamoja naye, walimlea, walimsomesha, na hata hapa ambapo amesimama binti huyu, kwa wale ambao hawamfahamu, ana bachelor ya accounting and finance. Tumpigie makofi mengine mengi. Isitoshe hiyo, binti huyu yupo katika mchakato wa kumalizia masomo yake ya CPA. Kwa nini asishangiliwe kwa vigelegele? Kwa makabila ndani yake ni mchanganyiko wa makabila mawili, ndani yake kuna Usukuma na ndani yake kuna Wazigua. Wasukuma, Wazigua hoye! Nisikie vigelegele kwa binti yetu tafadhali. Pamoja na yote hayo, ni binti ambaye anajichanganya na jamii, nako huko amekuwa na hobbies mbalimbali. Moja ya vitu anavyovipenda, mume wake mtarajiwa niliumwa sikio kwamba naye anavipenda hivyo hivyo. Ni shabiki wa mpira. Unataka kujua ni timu gani anashangilia? Ni timu gani anashangilia? Wananchi! Naam, tumpigie makofi mengi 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 mengi.